Mwaka 2017, mmoja kati ya wanajeshi waliotoroka wa Korea Kaskazini akikimbilia kwenda Korea Kusini alikutwa na antibody za ugonjwa wa anthrax. Hii ilileta wasiwasi sana kwamba Korea Kaskazini inatengeneza silaha ya kibiolojia ya anthrax. Anthrax ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria aina ya Bacillus anthracis. Bakteria hawa huzalisha vitu vinavyoweza kuishi ardhini kwa miongo mingi. Vitu vinavyozalishwa na bakteria hawa vinapoingia kwenye mwili wa mtu au mnyama, vitu hivi hugeuka kuwa seli hai. Vinapokuwa seli hai, bakteria hujiongeza na kusambaa mwili mzima. Bakteria hawa huzalisha sumu ambayo husababisha homa na kifo. Hivyo watu huambukizwa kwa kuvuta hewa yenye bakteria au kula au kunywa chakula chenye bakteria au kupitia michubuko kwenye ngozi. Kama isipotibiwa, anthrax inaweza kuua zaidi ya 80% ya walioambukizwa ndani ya masaa 24 tu. Sasa antibody ni nini? Antibody ni protini yenye umbo la Y inayotengenezwa na mfumo wa ulinzi wa mwili ili kujilinda dhidi ya magonjwa. Uwepo wa antibody kwa mwanajeshi huyo unamaanisha labda alipewa chanjo au aliugua ugonjwa huo na mwili wake ukatengeneza kinga dhidi ya ugonjwa huo wa anthrax. Bado haijawa wazi kama mwanajeshi huyo ndiye aliyetoroka akipitia mpakani na alishambuliwa na wenzake kwa risasi. Imekuwa kawaida kwa raia na wanajeshi wa Korea Kaskazini kutoroka kwenda Korea Kusini, sababu zikiwa ni kukimbia maisha magumu na utawala wa dikteta wa Korea Kaskazini. Hadi mwaka 2017, zaidi ya raia 30,000 wa Korea Kaskazini walitoroka na kuingia Korea Kusini. Haya yote yalijiri kipindi ambacho Korea Kusini ilitoa madai kuwa Korea Kaskazini inafanya majaribio ya kuwaweka bakteria wa anthrax katika makombora yake. Makombora ya ballistic kama Hwasong 15, Hwasong 15 huruka juu sana nje ya atmosfia na yanaporejea katika atmosfia ya dunia hukutana na joto kubwa likikadiriwa kiasi cha digrii 6,000. Hivyo Korea Kaskazini imekuwa ikifanya majaribio kama bakteria hao wataweza kuhimili joto la digrii 6,000. Ikumbukwe kwamba kombora la Hwasong 15 ni kombora la kisasa zaidi la Korea Kaskazini lenye uwezo wa kwenda kilomita 13,000 ambayo ni zaidi ya umbali unaotakiwa ili kuishambulia Marekani yote. Korea Kusini inadai kwamba jirani yake Korea Kaskazini ana zaidi ya tani 5,000 za silaha za kibiolojia ikiwemo anthrax na smallpox. Korea Kusini bado haijawa na chanjo ya ugonjwa wa anthrax. China ina zaidi ya wanajeshi milioni 2 na polisi 800,000. Katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19, wanajeshi na polisi wa China walishiriki maeneo mbalimbali ikiwemo Wuhan ambapo ndipo chimbuko la ugonjwa huu. Serikali ya China inadai hakuna mwanajeshi aliyeugua ugonjwa wa COVID-19 Na hii ni kutoka katika ripoti ya tarehe 13 mwezi Machi. China inadai ilichukua hatua madhubuti kuzuia jeshi lisiathiriwe na ugonjwa huu. Hadi hivi sasa nchi za Ufaransa, Uingereza, Japan na South na Korea Kusini tayari zimeripoti wagonjwa katika majeshi yao. Hadi hivi sasa Marekani imeripoti zaidi ya wanajeshi 1500 wana COVID-19. Pia viongozi wa ngazi za juu katika nchi za Uingereza, Irani na kwingine duniani kote wamepata ugonjwa huu. Kwa mfano, kiongozi wa ngazi za juu kabisa aliyepata ugonjwa huu ni Boris Johnson wa Uingereza, waziri mkuu wa Uingereza. Kwa hiyo hali hii inashangaza kwamba katika nchi ya China ambako ndiko chimbuko la ugonjwa huu hakuna kiongozi wa ngazi za juu aliyeugua na wala wanadai hakuna mwanajeshi hata mmoja aliyepata ugonjwa huu. Hali hii inatia shaka ukizingatia kuwa China ndiyo chimbuko la ugonjwa huu. Labda wanajeshi wa China wana chanjo ya COVID-19 kama ilivyokuwa kwa yule mwanajeshi wa Korea Kaskazini. Hata kitakwimu tu ni kwamba China ndiyo imepata wagonjwa wachache zaidi na vifo vichache na imeweza kuudhibiti ugonjwa huu peke yake bila kuomba msaada wa nchi yeyote. Hali ya kuwa nchi kubwa kama Marekani na Urusi zote zimeanza kuomba msaada kutoka kwa China na mataifa mengine.